Jina langu naitwa Joel Nanauka, mimi ni life coach lakini pia ni mwandishi wa vitabu na mkufunzi kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Na leo nimepata nafasi ya kuja kutembelea banda ambalo la maonyesho kwenye Nane Nane la wauguzi, Baraza la Wauguzi na Wakunga. Pamoja na kwamba ni kitu ambacho nimesha kuisikia, lakini leo nimepata ufahamu mkubwa zaidi wa namna ambavyo wanasimamia na wanaregulate shughuli nzima zinazohusiana na uuguzi na ukunga pia. Nafikiri kitu cha kipekee sana ambacho nimejifunza ni namna ambavyo baraza linashughulikia changamoto zinazotokana na hii taaluma. Mara nyingi tumesikia kwenye hospitali binafsi, wakati mwingine za serikali, watu wanakuwa na malalamiko mengi sana, lakini ile chain namna gani malalamiko yanaweza akapandishwa akafikishwa, nafikiri wengi wamekuwa wakifahamu, na mimi naweza nikakiri pia ule mnyororo wa taarifa nilikuwa sijui unapanda namna gani. Kwa hiyo nimekuja kuona ni watu ambao wamejiimarisha sana kuanzia ngazi ya chini sana, na mtu yote mwenye changamoto anaweza kuhudumiwa kwa kufuata huo utaratibu mzuri. Nafikiri kitu ambacho ningeweza kushauri kwa baraza ni kwamba kuendelea kutoa elimu. Sababu nimegundua watu wengi hasa wanaopata huduma za kiafya, wanaopata changamoto hawajui wapeleke malalamiko yao wapi. Kwa wengi unakuta anaandika labda kwenye mitandao ya kijamii, mwingine anasema sijasikilizwa, ni kwa sababu tu anakuwa hajui atumie njia gani kufika kule ambako anatakiwa. Kwa pengine labda katika hospitali sijajua kama ni jambo linafanyika, lakini pengine labda ungekuwa kuna maeneo yanabandikwa pia, ukiwa na malalamiko fuata utaratibu huu, au wakati mwingine vipeperushi, pengine kama unahudumiwa vizuri au una malalamiko yote, tafadhali tumia utaratibu huu, wagonjwa wao wanafahamu. Nafikiri hivi vitu pengine vingeweza kusaidia, na hasa kwenye eneo la mama na mtoto, kwa sababu hapo ndio eneo ambalo malalamiko mengi sana yanatokea. Kwa nakuwa nawaza kwamba pengine katika zile kliniki zinazofanyika kungekuwa kuna utaratibu katika mambo ambayo wanafundishwa, wakifundishwa lishe, wakifundishwa nini, wafundishwe pia na utaratibu wa channel sahihi ya kupeleka malalamiko yao na pongezi pale inapoweza kustahili pia. So otherwise naweza kusema kwamba nashukuru sana, nimejifunza mengi na nitakuwa balozi mzuri pia wa kuelezea kwenye makongamano ambayo nafika na majumuisho ya kina mama ambayo hasa napita maeneo mbalimbali kueleza vitu gani wanaweza vikawasaidia pia. So asante sana.